Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah bini'mati al-Islam. Alhamdulillah ala kulli hal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa, usikum awwalan bitaqwa Allah ayuha al-muslimun al-kiram. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Awali yote niwahusie sambamba na vile najijusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Tukifanya hivyo tutakuwa tumejiwekea mazingira yaliyo salama siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hapana budi kupeleka rehema na amani kwa kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambaye amefanya kazi kubwa katika dunia hii kwa muda wa miaka 23, kafanya kazi kubwa hadi leo Uislamu umeenea katika kila chochoro za pande ya dunia. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Kadhalika mimi nanyi, Allah ametupa tena nafasi ya kuendelea na maisha, kwani ni wenzetu wengi kabla ya muda huo wako katika pahala ambapo sio pahala pazuri. Wengine wako mahospitalini, wengine wapo mabarabarani wanahangaika na maisha, lakini hawajaiona haki hii ya kuja kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yake. Ndugu zanguni, leo tuzungumze tena nukta moja muhimu sana katika maisha haya ya dunia pamoja na maisha ya akhera. Nukta hii ni nukta ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomtizama mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipoenda katika eneo moja wanaita Taif. Mtume alipokwenda Taif alipigwa kule akiwa na Zaid bin Haritha, akasakaziwa wahuni ili waweze kumpiga, kumtupia mawe na uchafu mbalimbali. Lakini aliporudi hajakaa, akafiwa na mzee wake, mlezi wake Abi Talib, akawa na huzuni kubwa, huzuni kubwa kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia safari ya taslia, safari ya kumliwaza, lakini safari ya kuukomboa Uislamu duniani.
Lakini safari ya kuutangaza Uislamu duniani ni safari hii ya Isra wal Miraj. Ni safari moja adhimu kweli kweli katika maisha yetu. Mtume Muhammad akaandaliwa safari hii ili aweze kusafiri na hatimaye atuletee zawadi iliyokuwa bora kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika muujiza wa Allah kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni hiyo muujiza wa Miraji. Hii ni safari ya muujiza. Akili za binadamu wa kawaida hazikubali, haziamini. Akili za binadamu zinaona inawezekanaje mtu atoke hapa kwenda sehemu ya mbali kiasi hicho alafu aweze kurudi? Hizi ni akili za kawaida za binadamu, lakini akili za yule msomi, za yule anayetambua, anajua hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hii ni nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, Subhana alladhi asra bi'abdihi, utakasifu wa yule ambaye amempeleka mja wake. Imekuja abdi, haikuja akli wala ruhia, imekuja abdi. Watu wa lugha, abdi ni mja, yeye mwenyewe kila kitu chake, akili, mwili, roho, kila kitu chake ni abdi. Subhana alladhi asra bi'abdihi, yeye ndiye aliyempeleka mja wake safari ya usiku min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa, kutoka msikiti wa Haram Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas. Alimpeleka lailan. Subhanallah, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Imekuja tanwini kwenye lam, lailan, inafidisha uchache wa muda, inafidisha uchache wa sekunde, yani ule muda aliokwenda ni mchache mno. Umeelewa vizuri hapo? Mahala pengine ukitaka kuiona hiyo katika mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema ayyaman ma'dudat, ayyaman ndio hiyo tanwini, ayyaman, masiku machache mno yenye kuhesabika. Hapa inakuja lailan, inafidisha ule muda aliyosafiri. Uislamu ni akili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwonyesha binadamu kwamba Allah hashindi kufanya jambo lake muda wote, sekunde yote anayotaka. Akampeleka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari ambayo aliandaa Jibril akiwa na Mikail, safari ambayo tumehadithiwa katika visa mbalimbali vya Miraji na uso muda wake. Hapa tunakumbushana uone umuhimu wa jambo hili lilipokuwa kubwa. Alipomfikisha Baitul Muqaddas, Mtume alimfunga buraku wake pale na hatimaye wakaanza safari ya kwenda ila samaa ila ulia, ulimwengu wa juu. Tuseme machache. Wakati akiwa safarini, njiani alikutana na watu. Watu hawa vinapondwa pondo vichwa vyao, vinapondwa pondo vichwa vyao, subhanallah. Na kila vinavyopondwa vinarudi kama havijapondwa. Mtume kundi hili amelikuta njiani. Fikiria unapondwa na nyundo kichwani, kichwa kinasambaratika, lakini baada ya muda kichwa kile kinarudi kama hakijapondwa. Mtume Muhammad, kuna kitu tunasoma hapa.
Akamuuliza mwenyeji wake, kwa sababu ndio mkuu wa msafara. Mkuu wa msafara hapa ni Jibril. Akamuuliza Jibril, Jibril, huu ni mfano wa aina gani? Jibril akasema, huu ni mfano katika ummati wako, watakuja watu wazito kwenda kuswali swala zao za fardhi, wazito, vichwa vizito. Adhana inaita yuko ofisini hatoki, adhana inaita yuko nyumbani, ngoja kidogo. Hii ndio adhabu atakayokumbana nayo yule ambaye ana uzito wa kuisikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inamuita na yeye bado anashindwa kuiitikia, atakwenda kukumbana na hali hiyo. Unapondwa kichwa alafu unarudi kama ulivyokuwa. Utaratibu huo ndio maisha yako ya huko tunakokwenda. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wanaosikia wito wa Mwenyezi Mungu na wakakimbilia kwenda kuujibu. Watukufu wa Islam, kadhalika Mtume Muhammad akaenda tena mbele akakuta watu yule mtu kakutwa na mzigo mwingi, mzigo mwingi kweli kweli, kama ni mawe, kama ni kuni, kama ni nini, anashindwa kubeba, lakini anachukua vingine tena anajazia pale juu. Yaani amekutwa ana mzigo mwingi, akitaka kubeba hivi anashindwa, hawezi kuunyanyua, lakini anaenda kuchukua mzigo mwingine pembeni, anajazia tena pale pale. Mwenyeji ambaye ni Jibril, Mtume Muhammad akamuuliza tena, bwana mkubwa, safari yetu hii ina maajabu haya, na huu ni mfano wa aina gani? Huyu mtu ana mizigo mingi inaonekana pale chini, na anachukua, anataka kujitwisha, anashindwa, kisha anaenda kuongeza mzigo mwingine pale pale. Hii naye vipi? Kwa nini asipunguze mzigo wake akabeba akaondoka? Akasema, hii ni ishara katika ummati wako, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, watakuwa watu wana madeni, madeni yale hajalipa, anakwenda kuongeza deni lingine. Yaani deni la jana hujalipa, leo tena unaongeza, unasema ipo siku, one day yes nitalipa. Mzigo unakuwa kwa mkubwa, mwisho wa siku unasahau mpaka deni la mahari hujawahi kulipa. Mna msemo wenu mnasema mahari hayalipwi yote. Huu msemo sio wa kisheria, ni msemo shai ulioenea mtaani, lakini sio wa kisheria. Una deni, mzigo wa deni unalo la mahari. Umemuoa mke mdogo mpaka saa hizi unazeeka naye, lakini deni lake la mahari hujamalizia, na bado unachukua madeni mengine nje, unaongeza mule mule kwenye deni lako. Haya yanajiri katika nyumati zetu. Huu mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, akamwambia huo ni mfano wa ummati wako ambao watakuwa wana madeni lakini hawawezi kuyalipa, ila wanaongeza tena madeni mengine. Ndugu yangu Muislamu, tunakumbushana, tunaelezana hali hiyo, epukana nayo. Na madeni katika kitu kibaya ni deni. Deni siku ya Kiyama mtaenda kulipana na mdeni wako. Alina atakulipia, utaenda kulipana naye. Tumalizie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kisha akaenda pahala akamkuta mtu. Yule mtu anasema maneno mazito mazito, kauli zake nzito nzito, alafu lile neno baada ya kulitamka Akitaka kulifuta halifutiki tena. Wewe unaweza ukatoka hivyo ukakaa ukalisema neno, alafu kisha ukilitaka kulirudisha lile, nimekosea, ndio limeshatoka lile, halirudi, halirudi. Kama uliandika, kama ulisema, kama ulifanyaje, kama ulifanyaje, umma huu umezungukwa na mambo kama hayo. Mtume akasema, na huu nalo mfano gani ya Rasulullah? Jibril. Jibril anamwambia huu ni mfano katika ummati wako, kuna watu watakuwa wanasema maneno, wanafanya vitendo, na akitaka kuvirudisha vitendo vile visiwe kama yeye kafanya, haviwezekani tena. Hii ndio safari ya muujiza, safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, safari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia ije kuwa ni darsa kwetu, ije kuwa ni mwongozo kwetu, ije kuwa ni dira ya maisha yetu, kwa sababu hapa mbele Mtume Muhammad anaenda kupewa zawadi kubwa, zawadi ambayo mimi na wewe tutakuja tumeshaipokea na tunaifanyia kazi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inda sidratil muntaha, yuko pale Sidratil Muntaha, amefika na Jibril mwenyeji wake baada ya kufungua mbingu zote. Alipofika Sidratil Muntaha, Mtume Muhammad, kilikuja kiwingu kikamfunika. Jibril Mtume anamuuliza Jibril, vipi, mbona unabaki nyuma? Jibril anamwambia, huko mimi sikuandaliwa kuingia, mwandalizi wa huko ni wewe, nenda mwenyeji wako utamkuta, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nabaki hapa, siruhusiwi kusogea. Kilipomfunika kiwingu, ghafla anajikuta yuko na Allah subhanahu wa ta'ala, akaporomoka akaenda kusujudu. Alipoporomoka kwenda kwenye sijida, akasema maneno attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibat lillah, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullah, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Haya ndio maneno aliyokwenda kumsalimia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyo ndani Mungu akawa anamjibu. Mungu alipomjibu anamwambia Muhammad, isal, omba unachokitaka utapewa. Muhammad anamwambia ya Rasul, ya Allah, Ibrahim Khalilullah umemfanya, Ibrahim umemfanya ni mtu wako karibu. Musa Kalimullah, Musa umesema naye katika mtuni Jabal Sina, umesema naye live, mimi niseme nini? Niombe nini ya Allah? Akamwambia omba, omba, kuanzia leo ittakhadtuka habibi, nimekufanya wewe ndio kipenzi wao, nimekufanya wewe ndio kipenzi changu, omba na ninakupa ayati saba min almathani, aya saba ambazo utakwenda kuzisoma na umati wako, nakupa hizo, kisha nakupa 50 swala, nende nazo na vingine alivyopewa. Sio muda wake, muda ni mfupi. Alipewa vitu vingi, lakini katika hivyo alipewa aya saba ambazo mimi na wewe tunacheza nazo. Ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mtume akipewa, si ndio tumepewa na mimi na wewe? Alipopewa swala 50, mtume anaondoka, anarudi, ameshuka mpaka kufika kwa Musa. Musa anamwambia Muhammad, zawadi gani Mungu amekupa? Anasema Mwenyezi Mungu amenipa swala 50. Akamwambia Musa, Musa anamwambia Muhammad, 50 nyingi, 50 nyingi, rudi, rudi mwanangu, rudi. Anarudi kwa Allah, anafika pale Sidratul Muntaha, kiungo kinamfunika, anaanza kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipunguzie.
Mtume anamuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya umma, anakwenda kumuomba Mungu kwa ajili ya umma, hakwenda kumuomba Mungu ya takhfifu kwa ajili yake. Amekwenda kuomba kwa ajili ya umma, umma dhaif, umma uliokuwa dhaifu, umma uliokuwa hauna ilmu, umma uliokuwa na majanga chungu zima. Anakwenda kuomba, anaambiwa nimekupunguzia 5, nimeondoa 5, zimebaki 45. Anarudi mpaka kwa Musa. Musa anamwambia bado, rudi tena. Anarudi, anapunguziwa 5, anamwambia rudi. Anarudi tena kwa Musa, anasema bado, rudi. Kitendo cha Musa na Allah kurudi kipande hichi, akapunguziwa 5 5 5 5 mpaka zikaenda kubaki 5. Huyo ndio Mtume Muhammad. Siku anaondoka katika ulimwengu huu anasema ummati, ummati, ummati. Ndio maneno yake ya mwisho hayo. Maneno ya mwisho wakati mtume anakufa, anaulilia umma wake, ummati, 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 umma wangu ya Rabbi, umma wangu ule niliokuwa nauombea siku ile, zile swala tano, hasa sioni. Mtume anaenda kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia umma wangu ya Rabbi, uwezeshe uweze kuitambua hii dini yako. Watukufu wa Islam, mtume aliporudi, amerudi mpaka Maka. Mtu wa kwanza kukutana naye ni Abu Jahal. Tumalizie. Alipokutana na Abu Jahal, Abu Jahal anamuuliza Muhammad, leo kuna nini? Maana kila siku ukosi, kila siku kuna mpya. Hebu mpya leo ni hivi? Akasema leo ninayo tena, leo inawezekana ni kubwa kuliko zote. Akasema mimi nimetoka hapa nimeenda Baitul Muqaddas. Abu Jahali kwanza alishika kichwa, jambo hilo zito kubwa hili. Alishika kichwa, unasemaje? Akaambia nimetoka Baitu Masjid al-Harami ila Baitul Muqaddas. Nasema kwa kinywa kipana, wala sipepesi macho. Akaambia Muhammad, nikikuitia watu utayasema haya, wala anaolilia wale, nikikuitia watu utakuja kuyasema. Akaambia kazi ya kuita wewe fanya tu, lakini kazi ya kuita sifanyi, ila wewe ndio unawaita, waite, mimi nitawaambia. Tangazo la kwanza lina Uislamu unatangazwa na kafiri Abu Jahal aliyemwambia mtume maneno mazito. Kila anapofanya kazi ya dawa yuko nyuma anasema huyu mtoto tunamlea, huyu kawachizi. Leo anakuja anamwambia haya na kuitia watu. Watu walipokusanyika, Muhammad akaweka wazi, hakuficha, akaweka wazi kila kitu. Akawa msikilizeni huyo Muhammad wenu, eti ameenda Baitul Muqaddas na kurudi kabla ya alfajiri. Unasemaje Muhammad? Akasema ndio kweli kweli, nimeenda, nimetoka hapa, nimekwenda, nimerudi kabla ya alfajiri. Haya, wewe Abubakari unasemaje? Maana wewe ndio kila kitu unamkubali. Wewe unasemaje Abubakari? Abubakari akasema sio hapo tu, hata kama atasema ameenda mpaka mbinguni. Abubakari alikuwa anajua kwamba mtume kaenda mbinguni? Hajui, lakini anathibitisha ukweli wa Muhammad. Anaambia hata akisema ameenda mbinguni, mimi namkubalia huyo Muhammad. Kenda huyu hawezi kusema uongo, ameenda. Watukufu Islam, swala tano tumeletewa. Hii ndio zawadi Mtume Muhammadin aliyokwenda kutupatia mwezi 25 kuamkia 26, mwezi 26 kuamkia 27 tumeletewa swala tano, tuziswalini. Mtume anakwenda kulia, anasema ummati ummati, ya Rabbi nipunguzie, umma wangu ni dhaifu. Leo wewe unakuwa umeswali Ijumaa hadi Ijumaa, yani salatuka aljumaatu ila aljumaa, swala yako ni Ijumaa hadi Ijumaa. Hapana, hakuna swala ya hivyo. Swala tano kwa kila kipindi uswali. Mtume kaenda kuporomoka kwa Mungu, angalia ile safari ile mpaka mwisho akaona haya, Na baada zilizobaki tano, Jibril Musa alimwambia rudi, akaambia hapana, istahayaitu, naona haya kwenda hizi hizi, acha nikapambane nazo hizi hizi, na kashaniambia hizi tano, ukiswali swala moja unalipwa thawabu 10, kwa swala tano maana yake ni 50 hiyo. Kwa hiyo sina shaka na hizi, wacha niende nazo. Kunu ibadallahi muslimina haqqan وتمسكوا بتعليم دين الإسلام وآدابه، قدموا الأعمال الصالحات قبل الممات، وأكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون من شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. صاحب التقوى والتوفيق أمير المؤمنين وإمام المتقين والأصدقين سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب.
Hii ni Mtoro TV.